Wangu mimi napenda kukuhusii sana, kila siku nakusia ya mambo unataka kunielewa.
Mambo gani?
Sawa? Wewe ni mke wangu mimi. Kwa hiyo nataka unisikilize mimi. Isitoshe huu mwezi wa haki, mwezi wa toba.
Kwa hiyo
Tukae tuelewane, sio kila siku kelele, kila siku nakuelimisha wewe kitu kimoja. Kwani unataka kunielewa mke wangu?
hata nikuelewe kwa kipi?
Yaani mimi natoka na wewe unatoka.
Kwa hiyo mimi nikaenda kama kuku.
Sio kaendani kama kuku, unatakiwa ukae ulinde nyumba.
Ha, nilinde nyumba, mimi mlinzi umeniweka kwa ajili ya kulinda nyumba.
Kwa cheki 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 ulivyovaa mke wangu. Kweli hivi ni haki?
Nimevaaje?
Cheki mtandio. Mashavu yote yako nje. Cheki mwili wako wote, kila mtu anakuona wewe kweli mke wangu.
Ah, jamani ushamba utaacha lini? Maisha ya kisasa majuba zamani. Wewe na ushie wako ushie na wewe.
Wewe ni mali yangu.
Kwa mali yako.
Kwa hiyo mwili wako ni mali yangu mimi, hutaki kuonekana na mtu mwingine.
Sasa kuonekana mtu mwingine kwa nioneke peke yako.
Mke wangu,
Mwanaume vipi umepagana maisha?
hiki unachofanya kwamba unakosea sana.
Hamna cha kukosea.
Na nishakwambia si mara moja wala mara mbili.
Yaani wewe huwezi kunipangia mimi mavazi yote siku hii? Yaani nimevaa dera langu la heshima namna ile refu mpaka chini, kichwani nimejistiri nywele hazionekani, lakini bado nataka nijistiri kitu gani ili uelewe?
Umejistiri nini hapo? Uso wote uko wazi, kila mtu akipita barabarani anakuona. Umejistiri nini hapo mke wangu?
Nisionekane vipi nipo jela?
He?
Unibanie riziki hiyo vipi? Ha? Wewe unataka niogewa peke yako tu.
Ah, kwa sasa hivi na wewe umeshakuwa mkubwa, unamiliki kibesi sasa.
Na udogo gani?
Kwa hiyo tunashindana mke wangu. Huu ni mwezi wa toba, mwezi wa haki. Yale makosa tuliyofanya nyuma tuachane nayo, tuombe toba. Wewe bado uko vile vile.
Ah, toba atanisamee Mwenyezi Mungu. Wewe endelea kuomba toba zako huko huko.
Sasa Mungu atakusamehe vipi pasipo kumuomba?
Nishamuomba, wewe unajua kama mimi namuomba huko.
Hivi hivi kweli hivi?
Baba we tubu kivyako na mimi nitatubu kivyangu.
Ah, mke wangu sasa hapo unanikosea.
Kila mtu anakufa kivyake, kila mtu anazikwa peke yake.
Hayo sio maneno ya kumwambia mumeo.
We, koma.
Au sio Unanitusi tena?
Usinichanganye. Na kutusia vipi? Umetukanwa wewe, matusi unajua ukiona.
Ah, umeshaota mapembe sasa, ushakuwa na pembe ndefu.
Mapembe hiyo vipi? Ai.
Yaani nakwambia kweli mke wangu.
Nimekuchoka bwana, unanichunga sana.
Sawa, mimi mwenyewe nishakuchoka vile vile, wallahi na hapa.
Umenichoka, uliniolea nini?
Sawa, ukitoka sasa hapa nakwambia ukitoka kwenye nyumba hii, mimi natoka, na wewe ukitoka kwenye nyumba hii, mguu mosi mguu pili, usirudi.
Uliniolea nini? Ndio.
Na ninakuacha.
Ukiona hivyo yupo anayenipa jeuri.
Sasa ndio ukiondoka.
Ukiniacha wewe wanaume wapo kibao watanioa.
Sawa, sawa, wewe jeuri, wewe jeuri mke wangu, wewe jeuri. Wewe jeuri.
Jeuri hiyo vipi? Wakati unanipa mtoko ujinga mimi jeuri.
Sasa ukitoka kwenye nyumba hii, ukitoka kwenye nyumba hii, usirudi.
Hebu nenda uko nisirudi, kwani nyumba umejenga peke yako mjini hapa?
Mbwa wewe.
Nyumba zote hizi zimeshindwa kukaa.
Mashehe wangu bwana, mimi nimewaita hapa nina matatizo kidogo.
Naam, naam.
Nina matatizo katika familia yangu.
Ah.
Unajua mimi na mke wangu sasa hivi hatuna maelewano mazuri. Hatuna maelewano. Yule binti kipindi unakumbuka kipindi tumeenda kumuoa alikuwa mpole, msikivu, mwelevu, binti mwenye nidhamu. Lakini sasa hivi yani amebadilika kweli kweli.
Na wewe ndo yako sina miezi kama mingapi? 6 mpaka sasa hivi?
Mimi
Hata 6 haijafika.
haijafika.
Huyu mtoto ndo kaanza kuwa na jeuri, hana nidhamu.
Yaani amebadilika, mimi nashinda hata kuelewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa ina rajiun.
Wanawake kweli wameharibika sasa hivi. Na Ramadhani yote hii.
Yaani huu mwezi ndo shida. Yaani yule mwanamke mimi nikitoka nyumbani na yeye anatoka. Kujistiri hataki. Hata mimi najua mimi aheshimu hata huu mwezi.
Ina maana haheshimu hata mwezi wa Ramadhani.
Hata mimi najua mimi shehe mkubwa kama mimi, yeye anatoka vile ajistiri. Hata mtaani mimi watu yaani wananiangaliaje?
Wanakuonaje? Wanakuonaje?
Yaani labda ningekuambia kitu kimoja, huyu angekuwa mke wangu sasa hivi anacheza mikwaju. Ningempiga mikwaju ule mpaka kiwi ingemkaa sawa. Mimi napiga vibaya wewe. Kwanza siangalii pa kupiga. Napiga kipiga kwenye sikio, hajapiga kelele, kala mtama.
Sawa.
Mimi ningekuwa ningempiga kama mwizi.
Unajua bwana, shehe wangu, ngoja niambie kitu kimoja. Unajua bwana, na katika maisha ya ndoa kuna mitihani.
Sema Ramadhani tu.
Wanawake sasa hivi wana mitihani mikubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Na hasa ukitegemea katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unatujia. Unajua katika mwezi huu kuna majini mengi sana yanafungiwa.
Majini anafungiwa.
Ndio.
Umenielewa siwe? Ili dhambi zisifanyeje?
Majini wengi wanafungiwa.
Zisifanyike. Wanafungiwa sana majini wengi.
Sasa inakuwaje huyu mwanamke anakuwa hana nidhamu, hana adabu, kama hivyo mkorofi, mtata, kwa sababu gani? Na majini anafungiwa.
Sasa shida, kuna majini mengine yanapokuwa yanafungiwa, kuna mengine yanatoroka. Umenielewa siwe?
Kwa hiyo wale waliotoroka ndio wamemuingia sasa huyu mke wake huyu.
Ndio maana yake, kwa sababu hao tunasemaga ni majini mahaba. Wanapenda sana kucheza na ndoa za watu. Wanapenda sana kucheza na wanawake. Sio maneno eh?
Kwa hiyo mimi mke wangu ana jini mahaba.
Atakuwa na majini mahaba. Kwa sababu wale majini mahaba wale wanacheza na wanawake kwa sababu ili kuwafanya wanawake wawe malaya, wawe moto wa kutoka kufanya dhambi.
Sasa she usipaniki.
Naam sheikh.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Ni kwamba Tunafanyaje sasa? Kwa sababu ndugu yetu kashatuletea matatizo kama hayo. Na ndo kwanza na miezi 4 kwenye ndoa. Tunafanyaje ili kuweza kumsaidia huyu ndugu yetu katika kama huyo mwanamke aachwe, tujue moja anaachwa au anarekebishwa, tunafanyaje? Msema wewe tunafanyaje?
Hapa bwana, mimi ambacho nakiona kiukweli hapa ni dua tu.
Dua.
Dua na madawa.
Madawa gani?
Kwa hiyo wewe maanisha kwenye majini.
Majini yale yatolewa yale majini hapo, dua zifanyike.
Punguzeni kumsingizia majini bwana. Mnapenda sana kusingizia majini bwana. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Huyu mwanamke wakati ameolewa, alikuwa ametulizana. Ina maana pale alikuwa hana jini ama vipi?
Ndio maana
Acheni mambo yenu bwana, kwa nini mambo ya majini. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa cha kufanya tufate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona hapa cha kufanya kitu hichi kimoja tu, yule mpige talaka moja. Mimi nakwambia hivi. Talaka hii arudi kwanza kwao akajirekebishe.
Maana hiyo ni huka.
Ehe, inawezekana kahuka, nyinyi mnakimbilia tu majini majini. Mnaweza mkamsomea dua yule pale mkamjaza marashi kibao, mwisho wa siku mtoto watu akipita njiani ananukia marashi baada ya kunukia perfume.
Kwa hiyo hapo cha kufanya
Hilo pia
Sijapenda.
mimi nimtandike kwanza talaka moja
Ehe, talaka.
akatulie.
Hiyo ya kunukia marashi hapana.
Hiyo neno pia. Hiyo inaweza kuwa solution.
Mwisho wa siku mtoto wa kike anapita hivi anaonekana kama mganga, kumbe ni marashi tu akasomea dua.
Ndio majini yalivyo. Basi tuombe tu Mungu. Shehe bwana, hapo cha msingi bwana, kama alivyosema ndugu yangu.
Naam.
Huyo bwana mpige talaka. Ukishampiga talaka akirudi nyumbani kwao, anaweza akajifunza.
Akajifunza. Sasa kama ana majini kule kule ndugu zake sasa ndio atamtibia.
Tutajua. Watamtibia.
Sio tena upoteze gharama wewe, jiongeze.
Hiyo kweli Kupenda nako lazima umwangaikie mke wako. Sio unampenda.
Sio umeelewa lakini shehe wangu.
Hapo shehe mimi nimekuelewa. Hapo tena nimewapata vizuri. Na sio mimi kwa ushauri wenu nimeshukuru sana.
Vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Mimi sasa nitalifanyia kazi.
Haina shida.
Haina shida. Sema huyu ndugu yangu naye usipende kumletea letea sana ushauri huu. Alikuja kuomba ushauri kwa bwana mkubwa huyu, kitu kidogo tu anasingizia majini.
Majini.
Juzi nimemwambiaje bwana, nimeweka biliani langu bwana. Nimeweka na mchuzi vizuri nataka nile, kugeuka tu maji ya kunawa ile biliani ikafanya nini? Ikapiga chini, ananiambia jini. Sasa jini anahusiana vipi na biliani?
Majini kula kula hayo.
Kuna jini atakula kula tena.
Bwana majini kila kitu jini, kila kitu jini.
Kila kitu jini mimi nakwambia.
Lazima tuamini kwamba viumbe vipo hivyo. Na vinatutesa kwa kweli.
Vipo.
Sasa kila kitu jini rafiki yangu. Mwisho nakosea utavaa boxer umegeuza ile maandishi ya mbele yale, yanaandika boxer yameandika kwa nyuma nakwambia jini kageuza boxer.
Majini yanageuka. Mbele nyuma yanageuka.
Kabisa?
Yanageuka majini. Si umeona hili kwa mke wako limegeuka limekuwa nani jini mahaba, lakini wewe huwezi kuliona utalionaje je?
Nimekuwa jini wapi?
Wewe mpe talaka afu utakuja kuniambia cha nayo jini jini.
Mimi nitakufanya ngoja nifanye ushauri wenu. Nipate ushauri wenu mlioniambia nimpige talaka moja akatulia nyumbani ili akili imkae vizuri.
Wewe piga talaka kwanza. Yes. Kwanza kusema hii Tanzania inapokuwa na joto jini hili.
Kuna majini mengine ya joto kali, joto kali sana. Kuna mengine ya baridi.
Mke wangu, nimefanya maamuzi haya kwa akili zangu timamu kwamba sijashauriwa na mtu wala kushawishiwa na mtu yoyote. Nimeamua kukugea hii talaka moja ili uende nyumbani ukapumzike kwanza. Afu mengine tutazungumza. Sawa?
Sasa mbona umenipa talaka moja? Si ungenipa tatu kabisa.
Nikupa hiyo talaka moja ili ukapumzike kwanza, mengine tutazungumza.
Hainitoshi. Mimi nataka tatu bwana, nikafanya mambo yangu kwa uhuru. Wewe unanipaje moja?
Hii kweli kizaza.
Na bado.
Yaani wewe talaka zote tatu nikupe.
Jamani hiyo vipi? Mimi nataka talaka zangu hizi tatu.
Hii mbona balaa hii.
Changanya kabisa.
Sawa, nitakuandikia zingine, nenda tu nyumbani kwanza. Huyu mwanamke shida huyu. Atabadilika kweli huyu? Mungu anisaidie kwa kweli.
Baby J, nimekuja.
Wewe unashindwa kusoma alama za nyakati.
Nimekuja tuishi wote, nimeshachukua talaka hii. Mwanaume ameniacha, nimechukua talaka, nimekuja tuishi wote baby wangu.
Baby, nani huyu?
Mke wangu sio nikwambie kitu kimoja. Unaona wanawake? Wao ni wanawake wanaojiuza mjini. Yaani kakosa pa kuhangaika na kuja kufa hivi.
Jamani baby, sasa mimi ndo nimekuja hivyo tuishi wote, talaka nimeshachukua.
Mimi bebi wako, tukani kama bebi wako. Yaani alianzania mazao kutana bebi. Alafu pia cha pili, uone kama niko na mtu wangu. Tunabibishana saa hizi.
Mbona unanifanyia hivyo?
Wewe tusizoeane. Mke wangu, usijali. Hao ni wanawake wa mjini wale ambao wanajiuzauza. Kwa hiyo maana kakosa sema kuhangaikia, kakuja. Sasa nikwambie kitu kimoja. Na kuomba hapo ulipo ondoa mbaliga zako kabla sijaamka.
Jamani mpenzi wangu, sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Nimekwambia toka. Mke wangu, usijali. Sawa. Unajua bwana wako ni msamboi sana. Kuna maana vitu kama hivi, yani wanawake kama hawa ni wanatupenda sana kutufatafata, sio umeelewa?
Ila kweli mume wangu eti jamani, wewe kweli ni mjini. Mpaka mwanamke anatoka huko kwake anakuja kufuata hapa.
Lakini hujaumia.
Kawaida.
Unajua kati ya kitu ambacho mimi sipendi ni kukwaza. Yaani kabisa, mwenyewe unajua kabisa sisi wanaume tumeomboka kuhakikisha nyinyi binadamu mna raha. Yaani nyinyi ni maua, usikasirike bwana. Najua umekasirika.
Sawa basi.
Kweli. Asikuumize kichwa, yule mtoto mdogo sana, si unaelewa? Yaani yule simjui, yaani sijui, yaani sikafuata nini. Yaani mimi ndoto yangu kesho tu unakuwa na furaha. Unajua sio wengine, yani tumeumbwa tu wengine, yani muwe na furaha.
Haya basi.
Mtoto mzuri kama yeye, tabasamu basi kidogo. Sio kama story za Vanessa na Rotimi zikawa zimeishia hapo, tuendelee.
Hamna bwana.
Au tuendelee tukalale.
Baadaye.
Mungu samehe, sirudi tena. Samehe. Samehe, sirudi tena mimi.
Mke wangu nilikwambia mimi, eh? Ujeuri sio mzuri. Wewe upo kwenye ndoa, mheshimu mumeo, mwishi kwa amani. Eh?
Samehe, sirudi tena mimi.
Hawa vijana wa mtaani wanakudanganya danganya. Vijana wengi wanapenda slope, wanapenda mwanamke akiwa kwenye ndoa, akiwa na mume wake, anahudumiwa vizuri. Wao ndio wanamtaka, lakini wao kuhudumia hawawezi.
Samehe, sirudi tena mimi mume wangu.
Mimi nakupenda sana mke wangu. Nimekuthamini kwa kila kitu na kujali. Ila jeuri zimekuponza. Mbona sasa leo umeutena unaniomba mimi msamaha?
Tabadilika. Samehe, tabadilika.
Basi mke wangu usijali. Usilie, nyamaza sasa, sawa eh? Usilie, nyamaza. Kate begi. Dunia ishakufunza wewe. Kwa nyamaza, sawa eh? Ah, inuka twende ndani.
Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukaniwavingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapo. Kudada deki. Yes. Wananiita Sharukaniwavingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Tukija Najma, tukitoka Najma ni watoto. Acheni ushamba ujue. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu humu. Jibuni basi. Eh bana, poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukaniwavingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya Najma sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.